Wilaya hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina historia yake. Mgeni yoyote anayekuja bila kuangalia historia anaweza kusema lolote. Mama ametufanyia mambo mengi, tena mimi kama mbunge mengine sikudhani yangeweza kufanyika kwa haraka, ameyafanya kwa mbio kubwa sana. Ujenzi wa barabara, miundombinu ya elimu, afya, maji na hata huduma kwa watu wetu zimeboreka. Ndio maana mimi sikushangaa Repo waliofanya utafiti na utafiti wao wameutamka jana, wakasema miongoni mwa Watanzania 100, Watanzania 63 wameona kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu yoyote ambaye anaweza kusema neno lolote juu ya Rais Samia ni kwamba ameamua kusema tu kwa sababu anataka kusema, lakini mpime kwa kila kipimo cha mapenzi kwa Watanzania, kwa miradi ya maendeleo, kwa kuleta utulivu katika nchi yetu, kwa kuimarisha demokrasia katika nchi yetu, kwa kuwafanya kila Mtanzania kujiona Mtanzania wa daraja la kwanza kwenye nyanja zote, anzia kilimo, biashara, madini na kila aina. Mama huyu amepiga kazi kubwa sana. Nataka niwahakikishieni watu wa Bukombe, mlinichagua mimi kuwa mbunge wenu na ninasimama kama wakili mwaminifu mbele zenu kutoa ushuhuda kwenu kwamba kwa kipindi ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan amekaa madarakani, kazi anayoifanya haina mfano wake. Nataka niwaambieni, mpeni muda, makubwa zaidi yanakuja. Sasa katika maendeleo kwenye wilaya yetu ya Bukombe, Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi wala siwezi kuyasema hapa kwa sababu nitakula muda wako. Lakini tulikuwa wapi wilaya yetu ya Bukombe? Na juzi nimeambiwa walikuja watu wa hapa kwa ajili ya kufanya mkutano, wale vyama rafiki. Nataka niwape pole. Kama kuna mahali mmeingia choo cha kike ni katika kumsema huyu mama. Tafuteni ajenda nyingine, tafuteni maneno mengine, semeni mnavyoweza, lakini huyu mama huwezi kumfananisha na chochote katika yale ninayozungumza. Nimeeleza juu ya miradi, diwani wangu amesema, na nimekuja na madiwani wenzangu wako hapo. Kila diwani kwenye kata yake, fedha zilizomwagwa pale ni nyingi hadi uwezo wa kuzisimamia tunaangaliana, tunaambiana tutamaliza kweli, kwa sababu fedha nyingi, miradi mingi, muda hautoshi. Ninawaomba watu wa Bukombe, watakapokuja wageni wasikilizeni, waachieni maneno yao waende. Tena wakati wanakuja hapa tufurahie jambo moja tu, wanakuja kuchangamsha uchumi wetu, kununua soda, kununua wali wetu, lakini maneno wanayozungumza nataka niwahakikishieni kwamba hayana ukweli wa aina yoyote. Sasa nataka nieleze machache kwa sababu nimepata bahati ya kusimama hapa mbele ya mwenyekiti. Wilaya hii labda waende wilaya nyingine mkoa huu wa Geita, kwa sababu sisi tumewahi kukaa upinzani, tunajua tulivyokuwa upinzani hali zetu. Wanaweza wakaenda kuwadanganya watu wa eneo jingine, lakini watu hawa walishawahi kukaa upinzani, wanajua machungu ya upinzani wakati walivyopewa jimbo hili, wanajua machungu ya upinzani wakati walivyopewa kata hii. Wilaya hii kwenye mkoa wa Geita ilikuwa ya mwisho kwenye kila eneo. Zahanati wilaya hii mpaka upinzani wanatoka madarakani kwenye wilaya hii tulikuwa na zahanati tatu peke yake. Vituo vya afya tulikuwa navyo viwili peke yake, kituo cha Ushirombo na kituo cha afya cha hapa Uyovu. Ukizungumza shule, tulikuwa na shule za sekondari wakati serikali imeweka mpango wa elimu kata, kila kata kuwa na sekondari. Sisi tulikuwa na kata tatu zilikuwa bado hazijawa na sekondari. High school tulikuwa nayo moja inaitwa Runzewe Sekondari. Barabara tulikuwa na mtandao wa barabara kilomita 256 peke yake. Mtandao wa maji ulikuwa chini ya 15%. Watoto wetu yakitolewa matokeo ya elimu kwenye mkoa wa Geita, wilaya iliyokuwa ya mwisho kila mwaka ilikuwa wilaya ya Bukombe. Tumepitia magumu mengi, Na wakati mwingine wakija hapa kutukebei, ninashangaa wamesahau mara hii. Walituchelewesha sana. Leo tukoje? Tupimane kwa namba, wala tusizungumze maneno. Acha namba zitutetee. Unaweza ukamchukia Samia, lakini kazi zake zinamtetea. Na nataka niwaambieni, leo wilaya yetu ya Bukombe tumetoka kwenye zahanati 3 wilaya nzima. Leo tunazo zahanati kwenye wilaya hii ambazo tumejenga wenyewe zinafika 11. Tunayo maboma mapya ya zahanati 22 tunajenga. Tumetoka kwenye vituo vya afya viwili ambacho nimekitaja cha hapa Uyovu pamoja na kile cha Ushirombo. Tena cha Ushirombo na cha hapa vimejengwa bado tukiwa wilaya ya Kahama, havikujengwa tukiwa wilaya ya Bukombe. Leo tuna vituo vya afya 7 kwenye wilaya yetu. Hapa tunapozungumza, kituo cha afya cha Uyovu tunakipandisha hadhi kuwa hospitali kitoka kwenye kituo cha afya, ili watu wa ukanda huu wasiwe na sababu ya kwenda Ushirombo kwa ajili ya kupata huduma. Tumelisi hospitali ya wilaya ikiwa na hadhi kama zahanati, tumeipandisha hadhi. Tumejenga majengo mapya, majengo ya dharura, jengo la mama na mtoto, tumejenga ICU mpya kwa ajili ya kuwapatia huduma watu wetu. Tumetoka kuwa na high school moja, leo tuna high school 5 kwenye wilaya yetu ya Bukombe, na hii inaifanya wilaya hii ya Bukombe kuwa halmashauri ya kwanza kuwa na high school nyingi kwenye mkoa wa Geita. Wananchi wa Bukombe na wananchi wa Uyovu, ukimwona mtu anakuja mbele yako anataja majina ya watu badala ya masuala ya maendeleo, huyo mtu ni kalomonchocho, hana anachojua. Hata wanapozungumza kwenye madini, kwa sababu wamezungumza hapa, mwenyekiti nikubalie na mimi niyajibu kidogo, wanazungumza kitu wasichokijua. Akasimama kiongozi mmoja hapa wa Chadema, nilikuwa namwangalia, anasema Doto alituahidi tutapata leseni kule Mavota, ametudanganya. Nataka niwaambieni, niliahidi kwenye uwanja huu nikawaambia tukichaguana tutatoa leseni kwenye eneo linalozunguka mgodi wa Mavota. Hapa ninapozungumza wapo watu wa Uyovu wana leseni pale. Tumetoa leseni 58. Wako watu wanachimba kule. Sasa kama mtu amekaa hapa hajui hata uchimbaji, atasema chochote anachosema kwa sababu hajui kinachotokea. Nakumbukaga wakati fulani watu walikuwa wanakimbia mgambo, kodi ya maendeleo. Jamaa mmoja akaona watu tu wanakimbia, kumbe wanakimbiza mbuzi. Alivyowaona na yeye akamenya mbio. Watu wa namna hiyo wanazungumza vitu vingine hata hawajui vilikotokea. Mama ameibadilisha sekta ya madini, imefanya kazi kubwa. Waseme mambo mengine, lakini kwenye hilo wampe nafasi yake afanye kazi yake. Tulikuwa na mgogoro mkubwa hapa wa hifadhi ya TANAPA. Wananchi wetu wamepigwa viboko, Idosero walikuwa wananyanyaswa. Na kwa kweli hapa niliposimama, Mheshimiwa Kanyasu yuko hapa, alikuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Tukamfuata tukamwambia tunataka wananchi wa Idosero waishi kama daraja la kwanza. Mama akaachia lile eneo. Tena hakuishia hapo, akawapa na fedha, tumejenga na shule. Wale wananchi waliokuwa wanachapa viboko leo hawachapi viboko, wanaishi. Pori hili la Kigosi Myowosi leo limeshushwa hadhi kama alivyosema Mheshimiwa diwani, limekwenda TFS. Tulikuja na mkuu wa mkoa hapa, mkasema nyie watu wa Uyovu hakuna mahali pa kufugia nyuki. Leo tumepata hili pori kwa ajili ya kufuga nyuki. Tena serikali imetujengea na kiwanda kwa ajili ya kusindika hiyo asali kwa ajili ya kuwapatia huduma watu wetu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama anafanya kazi yake kubwa sana. Ndugu mwenyekiti, nilitaka nimalizie moja la mwisho ili niwape nafasi wageni waseme na mimi nipate nafasi ya kusikiliza. Ndugu zangu wana Uyovu, kama ni siasa tufanye, kama ni siasa tufanye. Waacheni watutukane, kwa sababu kama huna kitu hakuna mtu atakutukana. Kama hufanyi chochote hakuna mtu atasema chochote. Waacheni waseme, wakimaliza waacheni waende kwa amani. Msiwachukie wa upinzani kwa matusi na maneno yao ya kejeli. Waacheni. Yesu aliwakuta, aliwaacha na matusi yao, kwa sababu wao ni baba wa uongo. Watakuja tena, wasikilizeni. Watakapowaomba michango, kama mnaweza wachangieni, lakini kamwe Tusigawanyike kwa sababu ya misingi ya vyama vya siasa. Wachadema wapendeni wa CCM na wa CCM wapendeni wa Chadema. Lakini wa Chadema jifunzeni jambo dogo tu, walau kukubali kuna mambo yanafanyika. Mliko tuacha Bukombe ni historia inajieleza. Hatuhitaji tena kufundishwa na mtu mwingine. Tena mtu mwenyewe katua kwa helikopta siku moja hata hajui tunavyoishi, aje tufundishe maendeleo ya eneo letu. Mimi mbunge wenu na Dr. Samia Suluhu Hassan na madiwani mlionipa 23 pamoja na wenyeviti wa vitongoji zaidi ya 160, 360 pamoja na mabalozi wetu zaidi ya 2000 na viongozi wa chama kwenye kata, hatutarudi nyuma. Tutahakikisha wilaya yetu ya Bukombe inakwenda mbele. Hatutapimwa kwa kusema sana, tutapimwa kwa matokeo ya kazi. Tuna kazi ya kufanya ya kuwaletea maendeleo watu wetu. Tuna kazi ya kufanya ya kuwapunguzia watu mzigo wa mateso. Kazi tutaifanya. Wengine waacheni waseme kwa sababu hawana cha kufanya. Wamechagua kusema, sisi tumechagua kusema na kutenda. Tutasema kidogo, tutatenda zaidi. Tunataka Bukombe iliyo bora. Baada ya muda mrefu mtaona taa za barabarani zitafungwa hapa, mitaa ya barabara zetu itachongwa, maji yataendelea kusambazwa. Tunataka watoto wetu wakae kwenye madarasa mazuri. Tutaendelea kujenga zahanati, tutaendelea kuwaletea huduma watu wetu. Tumejenga chuo cha VETA kwa ajili ya watoto wetu, kwa mara ya kwanza kwenye historia tutakuwa na chuo cha VETA kwenye wilaya yetu. Watoto wanaomaliza kwenye shule zetu za sekondari waende wakajifunze ufundi ili wengine wajiajiri na wengine waajiriwe. Na hiyo ndiyo njia pekee ambayo nchi zilizoendelea zilichukua kwa ajili ya kuwapunguzia umaskini watu wake. Wengine waacheni waseme, sisi tumechagua kutenda. Ninawaomba tuendelee kuombeana, na mimi nawaombea watu wa Bukombe, Mungu awaimarishe, tupendane, tuthaminiane, acheni tufanye siasa, lakini kamwe katu tusiyumbe kwenye kujiletea maendeleo. Kila mmoja kwenye nafasi yake, chapa kazi. Siasa haitaleta mkate mezani, kazi ya mikono yako italeta mkate mezani. Wala usifikiri watakapotoka hapa utakuta nyumbani wameleta sukari baada ya kuwa wametukana masaa mengi. Achana na hiyo biashara, twende tukafanya kazi. Mimi nimechagua kuambia ukweli na nitawaambia ukweli watu wa Bukombe. Mama anafanya kazi, mama yuko tayari kutuhudumia. Na kwa kweli nizungumze polepole, kama kuna watu Rais Samia Suluhu anawapenda ni watu wa Bukombe. Jana nilikuwa Dar es Salaam, nimerudi leo asubuhi, ameniambia nilivyomwaga na kuja kwenye mkutano, akaniambia unafanyia wapi Uyovu? Akaniambia pale penye njia panda. Ndio tena pale niliwaambia zile taa, ngoja niwatafute wahusika, nenda uambie ninawapenda sana, wako moyoni mwangu. Mama huyu anatupenda sana, na niwaombe msibabaishwe na mtu yoyote. Watu wa Uyovu, twendeni tukafanye kazi. Wengine wanadaiwa kusema na kuondoka, sisi tunadaiwa matokeo ya kazi. Tunadaiwa madarasa kwa ajili ya watoto wetu, tunadaiwa maji kwa ajili ya kina mama, tunadaiwa madawa kwenye hospitali. Tukisema kama wao tutapoteza muda, na mimi sina muda wa kujibizana na mtu, na wala siwezi kutaja jina la mtu hapa, nitakuwa nampa promotion ya bure. Nasema walikuja kina Karomonchocho wakafanya uchochocho, waacheni na uchochocho wao, waende na uchochocho wao. Siku wakija wakaribisheni, wafanye uchochocho wao. Sisi tukija hapa tutaeleza shughuli za maendeleo ili watu wetu waweze kupata maendeleo.